Hi? Si. Madada wengine malaya nini?
Pesa imeficha mengi yalo nyuma ya pazia, usiyafunue, usiyafunue.
Asante Mungu, umefanikiwa.
Dada, matumaini yamekuwa magumu sana kumpata huyu mtu aliyekuibia. Ila hebu nipe maelekezo kwanza, wewe unaishi wapi?
Kaka, mi mgeni huku ndo nimeshuka kwenye gari, natokea Arusha, naelekea kwa shangazi, na ndo nikakutana na kibaka akanipora simu na mkoba.
Unatoka Arusha? Kwa hapo unaenda kwa shangazi yako nani?
Naenda kwa shangazi yangu Lizi.
Ah, Lizi mimi namfahamu. Lakini sasa mbona unaibiwa ibiwaje umetoka Arusha na wakati Arusha ndo kuna wauni wengi? Ila sawa, isiwe shida. Mimi kwa Lizi napajua. Vipi tunaweza tukaongozana wote nikusindikize, maana unaweza ukakutana na vibaka wengine wakakuibia vitu vya ambavyo vimebaki.
Ah, basi kaka, asante, mimi nashukuru kwa msaada wako. Ngoja mimi niende, mimi nisikupotezee muda wako.
Basi sawa. Da. Ila hata hivyo haina noma. Nimetokea kumuelewa huyu dada japokuwa amemuibia mwanangu wa huu ni la. Ila nitafanya kila chochote ili nimpate, yani nitapita kila mtaa, sitamwacha huyu. Hata hivyo nimekaa kinyonge sana. Fresh bwana, haina noma, mimi nitamcheki huyu dada.
Hela ina siri kubwa, pesa imeficha mengi yalo nyuma ya pazia, usiyafunue.
Hey, halo. Aisi, habari zaidi. Sasa hebu fanya kitu kimoja, angalia kwenye hazina ndogo ya unitumie kama milioni 50 hivi kwenye akaunti yangu. Sasa hivi fanya sasa hivi, maana nina shida nazo. Ya, kuna project hapa naitengeneza, kwa hiyo nahitaji unitumie haraka iwezekanavyo. Okay, sawa sawa.
Habari za kazi bosi wangu.
Salama dalali wangu, niambie.
Sasa bosi wangu, nimekuja hapa kuhusu ile biashara yetu ya nyumba.
Oh, sawa. Karibu bosi wangu. Nadhani umefika muda mwafaka.
Sasa bosi wangu, hatimiliki yenyewe ndio hii hapa, sahihi yako inahitajika.
Oh, sawa. Kwa hiyo hapa natakiwa ni saini. Nadhani imekamilika. Mzigo wako uko tayari kabisa, milioni 30. Kwa hiyo nilikuwa nakusubiria ujio wako tu.
Hizi hapa bosi wangu, shukrani sana. Zihakiki kabisa. Zihakiki ujiridhishe mwenyewe kwamba zimetimilika ama vipi.
Hapa naona tushamalizana, ila mimi nakutakia kazi njema.
Samanini,
Bila samahani kaka.
Samani.
mambo zenu kwanza.
Poa mzima.
Salama, tuko poa.
Tuko poa. Sasa mimi nilikuwa naulizia kwa Lizi, maana mazingira nimefika hapa yamenishinda. Sasa sijui kama mnapafahamu.
Kwa Lizi, shogangu unapafahamu?
Hapana, sipafahamu.
Kwa kweli kakaangu sisi hapa kwa Lizi hatupafahamu. Labda ungeelekea huko mbele.
Sawa. Nyie ni wenyeji wa hapa hapa?
Si ni wenyeji wa hapa hapa.
Basi poa.
Naye.
Huyu kaka vipi? Na maana haoni?
Huyu atakuwa chizi shogangu, hebu achana naye. Taira huyu katoroka Mirembe.
Tuondoke zetu.
Oa Mdifido vipi baba?
Mdifindo, yaani vijana wengine bwana, mshavuta bangi zenu. Kwanza unanijua?
Oa nikujue wewe baba wa taifa au? Oa hii namba baba. 45 zero namba. Kitaa chote naifahamu hii. Oa chekecha buku hapo nile fegi.
Nataka buku nikupe ukavutie sigara, seti. Wewe umeshindwa kufanya kazi ya kukuingizia ili ukanunue hizo sigara unazoziona. Tafuta hela, acha kujiendekeza wewe.
Mwanangu sichambe sana kama mtoto wa kike. Oa ni buku tu. Kwa kijichekecha pale mambo mengi tena hize. Oa ni gei buku mwanangu hapo.
We vipi? Mbona kama unataka kunikazia sasa? Kama buku mimi nakugea. Ila wewe mtoto wa kiume unatakiwa ukaze, upambane, uache kukaa kimaandazi. Wenzako wanatafuta, wewe umekaa tu umekalisha, sijui unawaza nini. Chukua sasa.
Hayo ndo mambo sasa. Yaani kiuni tunaishi yani. Sio kwamba unaomba buku hapo unaanza kuchamba kama mtoto wa kike baba. Ize.
Najua unataka sasampa, kisa sasampa.
Kuna ngoma kali hapa. Hivi ushawahi kuisikia?
Ngoma gani hiyo?
Ah, ngoma Mambele na ikubaliki yani.
Maana kakako yuko njiani, muda sio mrefu hapa anarudi.
Kula chuma hicho shemeji.
Rihanna, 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 Davido, Nicki Minaj, oh, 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 I ride with me, baby.
Ah.
I am breeze on my skin tonight. You my Ferrari, yeah, yeah. Girl, when you step in the whole place up, you light it up like a Caribbean sun on top. Your body smooth like one wine drip.
Ah, mbona shemeji unisapoti na wewe?
Si ndio hivi shemeji yangu, nilikuwa tunachukua clip hapa.
Ah, unataka uniposti TikTok. Wewe siku akiona kakaangu.
Irudie basi afu sauti.
Haya, twende unanisapoti sasa, muda wetu.
Na.
Unanisapoti shemeji.
Fanya haraka.
Your waistline fine like island shit. When you wine slow, see I lose control. The rhythm sweet, it touch my soul. If love not right, you be the road.
Wewe! Ah.
Speed, I don't feel slow. Riding through my heartbeat, boy, don't worry, take me high. Nice and steady, memories up on my body.
Sikilizeni. Ah, hebu punguzeni hiyo sauti bwana.
Hela ina siri kubwa, pesa imeficha mengi yalo nyuma ya pazia, usiyafunue.
Kaka, shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, habari za hapa nyumbani?
Si ni wazima kaka. Pole na majukumu kaka.
Shapoa bwana, kawaida.
Samahani kaka kwa hilo bwana, tumekukwaza.
Ah, kuhusu kunikwaza usijali, jambo la kawaida.
Mbona leo umewahi hivi kurudi kazini?
Ah, ni kweli usijali, maswala tu ya kiofisi. Kuna mambo fulani nilikuwa napaswa niyafuatilie nyumbani nikiwa nimetulia, kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Maana sio kawaida yako kaka.
Ni kweli au kuna tatizo mdogo wangu?
Hamna tatizo kaka.
Sawa. Sweetheart.
Niambie mume wangu.
Vipi?
Poa.
I miss you.
Miss you too.
Wow.
Karibu mume wangu.
Ah, asante, nimekaribia. Vipi lakini habari zaidi?
Ah, habari poa.
Wazima kabisa hapa nyumbani?
Hatujambo, ila tumekumisi.
Of course nimewamisi pia.
Ila tumekumisi, umekuja mkali.
Ah, kawaida. Si unajua tena umetoka kule kazini umevurugwa, alafu na nyinyi mnakuja kunivuruga hapa. Kwa hiyo nakuwa siko sawa. Alafu mdogo wangu, kuna jambo fulani nilikuwa natakiwa nikwambie, nikufikishie ujumbe, japo nilisahau kulingana na majukumu yangu ya kikazi. Kuna bwana mmoja kama unamkumbuka, yule ambaye alikuleta hapa nyumbani. Alikuwa anakuulizia, sijui kuna masuala ya kazi. Sasa sijajua mna connection gani na.
Ah, yule jamaa mfupi.
Eh, huyo huyo, au umeshaonana?
Hamna kaka, hatujaonana naye bwana.
Alafu kuanzia lini umeanza kusuka huo ujinga wako kichwani? Sijui umesuka, sijui umesokota, nashindwa kuelewa kabisa. Au umeanza kuleta tabia zako za kule kijijini, swala ambalo usilipendi kabisa. Alo, hebu badilika. Tunaelewana? Alafu pia kitu kingine, swala la kazi. Kazi gani hiyo ambayo yule kijana anakushirikisha? Hivi hapa nyumbani umekosa kazi? Mbona kazi ziko nyingi tu, alafu hata kunijulisha kwamba unahitaji kazi hamna.
Kiusema kweli kaka, mimi yule jamaa tangia pale anilete kabisa nyumbani, yani bado hatujaonana naye. Na mimi nashangaa sasa kwamba sijui tumeongea mchongo naye sijui lini. Ukweli wangu ndo huo kaka, sikuongopei. Eti shemeji, nishawahi kutoka hapa nyumbani?
Anayezungumza shemeji yako ni ya kweli?
Mume wangu, shemeji anachokiongea ni kweli, na muda mwingi niko naye hapa nyumbani na nashinda naye hapa nyumbani. Kwa hiyo habari ya huyo mtu sisi hatuifahamu.
Au inaonekana nyie na shemeji yako ni kitu kimoja? Kuna jambo hapa mnanificha, maana siuelewi. Hebu na hebu toa ile kofia hapo juu nione. Toa hiyo kofia.
Hela ina siri kubwa, pesa imeficha mengi yalo nyuma ya pazia, usiyafunue.